Refresh.
On the other side, Idris Sultan is on it. And of course, it's been a while hatujazungumza naye, kumsikia na vitu kama hivyo. Lakini tunaona movement. So kama hatuoni, tunaona and we do appreciate. Unafanya vizuri, hongera sana. Tamthilia yako ya Danga We See imerudi, it's back and good thing. Sasa hivi imerudi katika television, sio tena kule online kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Ila swali kubwa, kwa nini kwenye hii tamthilia sasa hivi wewe haupo? Na hata kwenye cover ya Danga pia hatukuoni. Yani umekuwa ni mtu fulani wa chini ya carpet.
Mimi sipo kwenye Danga. Mimi ni producer, mimi ni writer wa Danga, mimi ni director wa Danga. Ni kwa mara ya kwanza nimeamua nifanye kitu kama hicho tofauti kidogo, kwa sababu ya kuweza kuwapa nafasi talents wengine waweze kufanya vitu vyao. Na ni katika ile factor nzima ya kwamba sitaki kubank kwenye ile issue nzima ya kuwa labda mimi ni celebrity au nini vitu kama hivyo. Nataka kuwe kuna talents mpya kabisa ili watu waweze kufocus na ile content iliyopo na sio wale watu ambao wapo kwenye ile content. Ni gia nyingine ya tofauti ambayo naifanya ukilinganisha na wenzangu wengi ambao wanafanya kazi zao na pia ni nzuri sana. So with that factor yenyewe watu wakiwa wana focus na content, then it's about time unaweza ukatengeneza content za tofauti. Kama ulivyoona Danga ni content ya tofauti kidogo, sio katika ile base nzima ambayo sisi tumezoea siku zote. And that's it.
Okay, lakini Idris hajaishia hapo. Pia ameamua kuwajibu na kuzungumza juu ya wale walimwengu ambao kazi yao wao ni kukosoa tu pale msanii labda atakaposhindwa tuzo, msanii labda atakapokosa kitu fulani, wao kazi yao ni kukosoa instead ya kuwa support kubwa na kuwa encourage na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa ndo watu ambao wanatuwakilisha pia kupitia career zao kimataifa zaidi. Sasa inakuwaje tena tunaanza kupondana?
Ni sawa, inategemea katika jinsi gani wanafanya nini tuseme marekebisho haya ambao wanataka kuwapa wasanii. Ni muhimu sana ili kazi ziweze kuweza kubadilika na kuweza kukua. Ni lazima muweze kupewa marekebisho tofauti tofauti ya vitu ambavyo mnavifanya. Sasa msipopewa marekebisho inamaanisha nyinyi mko perfect. And nobody is perfect kiukweli. Lazima kuwe kuna marekebisho mnapewa. Lakini ukiingia kwenye swala la hii support kwenye kazi ambazo zinaenda nje kama kwenda kupokea tuzo na vitu kama hivyo, ni muhimu wa Tanzania kuja kukibeba cha kwetu sisi kama sisi na kuweza kukivaa vizuri. Umezungumzia movie yangu ambayo imeingia Netflix na ikatoka, lakini imerudi. Hilo part hujaniambia. Wewe kama Mtanzania utakiwa pia useme imerudi na hujasema, umeshanipata. But watu tunafocusigi pale tu kwenye ile baya ambayo limetokea kwa sababu ndio inakuwa ndio sehemu ambayo watu tunataka focus. If we focus kwenye good things ambazo zinatokea, that's it. Wewe kama mzazi wako tu alivyokuwa, umeshaonaga mzazi wako anavyoongea na wewe kuhusu wewe akiwa na wazazi wenzake? Mtoto wangu yuko vizuri, ana akili, sio nini? Kila mzazi mtoto wake ana akili. Sasa nani mtoto wake ni wa mwisho? Sisi hawa wasanii wetu wote walioko hapa, hawa sisi ndo wazazi wao. Wakitoka huko nje kila mmoja atakiwa alivae, iwe isiwe. Hata kama sasa hivi yani kuna msanii wa bongo hapa, hata kama sijui ni Dulla Makabila, anaenda kule anashindana na nani? Nitajie msanii mkubwa wa nje sasa hivi, hata Ed Sheeran. Mimi namchagua Dulla Makabila.
Ed Sheeran.
Haijalishi. Mimi uzalendo kwanza my friend. Huyo Ed Sheeran tutajuana naye baadaye, acheze na wa UK wenzake huko. Sisi tuko hapa na Dulla Makabila wetu, tutacheza naye huyu huyu. That's it. Ukishabeba hivyo, Dulla Makabila ataona ule uwezo ambao tumefanya naye pale, tumefanya nini, kesho kutwa anakuja anapiga mzigo mzito kweli. Sasa unataka uanze, bana ona hawezi bana, bana. Kuna talent inafika katika level fulani. Alafu baada hapo kwenda juu. This is support, this is about the country. It's not about sijui nani anaimba na bana, tutampeleka kozi ya kuimba ataimba tu.
Lakini bwana, tusiishie hapo. Unajua Billnass kaachia ngoma na Nandy tena. Alafu hapa nyuma tulikuwa tushasikia kwamba they're not together, yani kila mtu kashika njia zake. Sasa tunaona wamerudi tena, wamerudi kwa kishindo na ngoma yao nyingine inaitwa Party. Wewe bwana, huwezi kosa cha kuzungumza bwana juu ya hili.
Si kazi. Wamerudiana kwani? Au waliachana?
Sasa tuliona kila mmoja anarushiana maneno sasa hivi.
Wewe unahisi wale wana date tu.
Walivishana hadi pete live.
Ipi?
Tuliona live kabisa kwenye kipindi walivishana pete.
Si kipindi. Sasa si kipindi.
Tengeneza kwa hiyo.
Mimi najuaje bana? Wewe umeiona ile pete? Imerudishwa. Mimi mtu ninayemwamini, mtu pekee ninayemwamini mimi ni mama yake Nandy. Sio Nandy, sio Billnass. Mama yake Nandy tu. Yule mama tu ndo mkweli. Na ulikuwa akiulizwa tu kuhusiana na Nenga, akiulizwa kuhusiana na kuku ambao wanafuga Nandy. Jamani kuku ni wazuri, lakini kuku bora kuliko Billnass.
Live.
Anyways, I'm done for today. Sina cha ziada. It's weekend, Friday. Tukutane tena Monday right here on Wasafi TV. Lakini since it's weekend, acha nikuachie habari njema. Usitake kutoka kwenda kubanjuka huko na washikaji na marafiki ukiwa hauna simu ya kijanja. Utachukuaje matukio? Memories ni kila kitu. Hivyo jipatie Infinix Note 11 and Note 11 Pro ambayo inauzwa kwa bei nafuu kabisa katika maduka yote ya Infinix. Kamera yake ni ya kijanja kabisa. Katika hii Note 11 megapixel yake ni 50. Una uwezo wa kurekodi video HD, kupiga picha na zaidi, lakini pia ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu 24 hours and more. Inategemea tu na matumizi yako. Ukichomeka chaji simu yako ikajaa, then just know there's no way utakosekana on air. Kwa hivyo make sure unajipatia simu yako ya kijanja, your Note 11 and Note 11 Pro. And as I always say, kama umeshawahi kutumia familia ya Note Series, umeshawahi kuwepo kwenye familia ya Note Series Infinix, then you know what I'm talking about. Grab yours and thank us later. Bila kusahau Serengeti Premium Light, well, wanakuletea bonge moja la tour, DJ Compi Winners Tour, ambayo inakuja katika msimu huu wa sikukuu kupitia mikoa ya Arusha, Mwanza, Morogoro, Mbeya, Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Kwa hivyo hakikisha unamtaarifu na rafiki yako wa karibu, muweze kuwepo. Do not miss, sio ya kukosa kabisa. Burudani itakuwepo ya kutosha kutoka kwa legendary DJs, wasanii, bila kusahau celebrities mbalimbali. Kwa hivyo it's full fun, it's holiday season, it's time to party. Kwa hivyo make sure you do not miss. Hiyo ni Serengeti Premium Light. For more details, unaweza ukawacheki kupitia mitandao yao ya kijamii on Instagram, Facebook and Twitter at Serengeti Premium Light. Okay, bila kusahau Radiant, mafuta namba 1, my favorite kabisa. Popote pale ulipo hakikisha unatumia mafuta ya Radiant ili nywele zako zibaki kuwa na afya, uweze kuringa na kuslay all along, na yanapatikana Tanzania nzima, maduka yote, saluni zote kwa bei nafuu kabisa. So grab yours and thank us later. And lastly, of course, Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee. Hutaki kuteseka sasa hivi eti kisa mtandao unaotumia labda ni mbovu. Vodacom ipo kwa ajili yako, ipo kwa ajili ya kuletea mambo super pekee. Hakikisha unatumia Vodacom sasa hivi ili kuweza kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza. Well, I'm done for today. Thank you so much for watching. This is Aliyah. Tukutane tena on Monday. Same time, same place, right here on Wasafi TV.
Refresh.